Heshima na taadhima leo kupitia mchongo wa Gen Talk Shout Out tunamshushia yeye bidada Zuchu, au sio?
Yeah. Yeah.
Moja kati ya bidada ambaye ametengeneza historia kubwa sana katika career yake, lakini pia ana heshima kubwa sana katika game ya Tanzania, Afrika Mashariki
Choo choo.
Yes, sir.
na Afrika kwa ujumla. Na story kidogo behind kuhusiana na Zuchu. Zuchu anafahamika kwa jina la serikali na wazazi plus vyeti kama Zuhura Othman Soud. Hayo ndo majina ya kwenye vyeti, au si eh?
Zuhura.
Zuhura Othman Soud.
Yeah.
Alizaliwa Zanzibar mwanzoni mwa miaka ya 90 pale, au si eh? Alikuwa anapenda muziki lakini alikuwa anadili na masuala ya masomo na vitu kama hivyo. Katika sehemu ya historia ya elimu yake, Zuchu amesoma nchini India pale.
Oh yeah?
Yeah. Alikuwa anapenda muziki lakini familia kama ilikuwa bana afanya mambo mengine na vitu kama hivyo. Yeye mwenyewe mapenzi yake na kupenda muziki yamepelekea mafanikio yake hapo eh.
Yeah.
Na kuna kipindi Zuchu alikuwa anasimama kama meneja wa mama yake. Tunafahamu kwamba Zuchu ni mtoto wa malkia wa taarabu nchini Tanzania.
Yeah.
Namzungumzia Khadija Kopa. Yeah. So Zuchu ametengeneza historia kubwa na umaarufu wa Zuchu ulianza pale alipotambulishwa record label ya WCB, yani Wasafi, si ndio eh?
Yeah.
Na akaachia EP yake ya kwanza mwaka 2020 ambayo ilikuwa inafahamika kwa jina la I Am Zuchu, ambayo ilikuwa na tracklist 7 au magoma 7 ambayo yalisumbua na kufanya vizuri.
Yeah.
Kuna ngoma ndani yake mule inaitwa Ashua, kuna ngoma inaitwa Raha, kuna ngoma inaitwa Nisamee, Hakuna Kulala, Mauzauza ambayo alimshirikisha mama yake na vitu kama hivyo. Akaendelea kupambana na hii game, ameendelea kufanya vizuri, ametengeneza historia. Na this time around pia Zuchu ana album ambayo inafanya vizuri pia, ambayo inafahamika kwa jina la Sugar and Money, si ndio?
Yeah.
Yeah, ambayo inafanya tu vizuri na watu wameipokea Na moja kati ya historia ambayo Zuchu ameitengeneza ni hiyo hapo, Likidash anatuambia hapo.
kabisa.
Zuchu ni historia ameitengeneza yeye tu.
Yeah, she becomes the first East African female artist to reach 4 million subscribers on YouTube.
4 million?
Yeah.
Yeah.
Wow.
Msanii wa kike kutoka ukanda huu wa Afrika Mashariki ambaye amefikisha wafuasi kupitia mtandao wa YouTube ambao ni milioni 4.
Milioni Yeah.
Yeah. Tunafahamu kwamba kuna wasanii wa kike wengi sana ukanda wa Afrika Mashariki, lakini yeye ametengeneza hiyo historia.
Mashariki, yes.
Sio rahisi.
Lakini pia video ya ngoma yake ya Sugar pia imetengeneza historia kuwa na views wengi.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo nayo nafikiri ni msanii wa kike barani Afrika kufikisha views 1 billion, I think.
Milioni 900.
Milioni 900.
900.
Yeah.
Almost.
Kwa inasogea huko.
Tuna approximate, ya tayari ishafika.
Yeah, kwa hiyo bidada ameendelea kufanya mazuri sana.